Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tutaangazia miaka 55 tangu kuanzishwa kwa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka ya kwamba tarehe 26 ya mwezi Aprili mwaka 1964 ndipo ambapo muungano huu ulianzishwa rasmi. Hii ni mara baada ya kufanyika makubaliano kwa viongozi wa mataifa mawili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ndo rais wa Tanganyika wakati huo, na pia alikuwepo hayati Mzee Abeid Aman Karume, yeye akiongoza Zanzibar. Ni miaka 55 ambayo ni ya kihistoria kwa watu wengi. Wengine wamezaliwa na kukulia katika muungano wenyewe, licha ya kwamba kuna wachache ambao walizaliwa wakati muungano bado haujaanzishwa. Nayekualika leo kuweza kuangazia haya naitwa Nurdin Selemani, na studio tumemwalika Sifuni Msangi. Yeye ni kaimu mkurugenzi wa muungano kutoka ofisi ya makamu wa rais. Karibu sana Sifuni.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tunaye Khalifa Suleiman Khalifa. Huyu ni katibu mkuu wa CUF Taifa. Wengi naweza mkawa mnamfahamu hata wakati ule akiwa ni mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Sheikh Khalifa.
Asante sana, asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Nimetumia neno Sheikh Khalifa, najua hilo ni maarufu zaidi.
Asante, asante sana.
Tuanze kwako Sifuni.
Naam.
Miaka 55 ambayo Watanzania wengi katika zama hizi wamelelewa na kukulia katika muungano huu. Tunajivunia yepi makubwa ambayo yanaendelea kutufanya tuone muungano katika miaka mingine 55?
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Ni kweli kabisa miaka 55 ni miaka mingi, na kwetu kuwa na muungano mpaka sasa tunaona ni mafanikio makubwa sana. Lakini umeniuliza kitu cha kujivunia tulicho nacho sasa katika miaka hii 55 ya muungano. Kitu kikubwa sana ni amani iliyoko katika nchi yetu. Hili ni jambo kubwa la kujivunia katika miaka 55 hii ya muungano. Hili ndio swala la kwanza, amani tulionayo wa Tanzania. Hiwe ni tunu kwetu sisi. Yeah.
Sheikh Khalifa, miaka 55 ambayo ina mambo mengi, kila mtu anaelewa uzuri wake.
Naam.
Sifuni anasema tunu kubwa ambayo inatufanya tuseme kwamba huu muungano wenye thamani zaidi ni amani tulionayo. Umetuunganisha, tulichanganya udongo, lakini kwa sasa tumechanganya hadi damu za watu wa pande hizi zote mbili. Kwa namna ambavyo tulipo hapa, nini ambacho tunaona tukifanye ili huu muungano uende kuwa ni wa kihistoria zaidi?
Asante sana Bwana Nurdin, na kama alivyosema ndugu yangu hapa mkurugenzi, na mie niseme tu kuwa hili jambo ni kubwa na ni muhimu sana kwa taifa. Tumekuwa na muungano ambao kama ulivyofanya maneno yako ya mwanzo ya utangulizi kuwa tuliunganisha udongo, waliunganisha udongo walikuwa Mwalimu Nyerere na Mheshimiwa marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Lakini sasa wameungana watu wenyewe, vimeungana vizazi, zimeungana damu. Na hili ni jambo kubwa sana kwa sababu maingiliano ya watu wa pande hizi mbili yamekuwa makubwa kiasi kwamba kama leo angekuja mtu aliyekufa mwaka 63 kwa mfano akafufuka leo akaona hali tulionayo, hata mwenyewe asingeamini. Sasa hili ni jambo la kushukuru. Na ni kweli kwa muungano huu tumekuwa na umoja, tumekuwa na amani, kwa maana ya kuwa hakuna mtu anayemgomba mwenzake. Na mimi niseme kuwa hili ni jambo la kujivunia sana. Na ndio ninapopata tabu kidogo ninapoona kuwa kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo vinahesabiwa kama ni kero katika muungano huu, mpaka tunasahau ile thamani ya muungano wenyewe. Mfano labda niseme Mmoja katika watu wanaolalamika sana katika muungano huu ni sisi wa upande wa pili wa Zanzibar. Huwezi kuwasikia watu wa bara wanalalamikia muungano, kwa sababu watu wengine hata hiyo habari ya kuwa muungano unawahusisha watu wa bara na wa Zanzibar wengine hata habari hawana. Lakini sisi ndio tunaolalamika. Na pengine tuna sababu za kulalamika, lakini mimi nafikiri sababu zenyewe ni ndogo kiasi kwamba kama ingelikuwa ipo dhamira ya msingi ya kuzishughulikia pengine watu wasingelalamika. Nikupe mfano Bwana Nurdin. Leo katika kitu kinacholalamikiwa sana ni bandarini, pale bandarini Dar es Salaam pale. Watu wanalalamikia sana pale hapa muungano, lakini kumbe watu wanaofanya yale ni watu mmoja mmoja, si individual figures zinazofanya vitu vya, kwa sababu ya discretion waliokuwa nayo ya mamlaka wanazosimamia, wanafanya vitu vya ajabu na vinahesabika labda ile ni kero. Mimi sihesabu kama ile ni kero kubwa, kwa sababu ni kero ambayo kama ikiwa tuna dhamira ya kuitatua kesho asubuhi tutaitatua. Nikupe mfano hai. Imewahi kutokea kesi nyingi pale, lakini nataka nizisite mbili. Kuna watu walikuwa wanakuja harusini huku bara, wanatoka Makunduchi Zanzibar. Wamekuja wana begi, sote tunajua masuala ya harusi. Unapokwenda kwenye harusi unachukua kanga, unachukua na vitu vingine. Wa maharusi wenyewe ushawaona mpaka wanawake, aliye na piko kishapaka, aliye na jambo lake jingine kishapaka. Is definitely hawa wanakwenda harusini. Unapomfungulisha begi mtu ukamwambia kanga hizi ulizochukua mivao 10 lazima uilipie ushuru hapa, na ikawa hiyo ni issue unataka kuzuia begi yake. Hivi kweli hii issue hii imekuwa pumped kutoka serikali kuu kuwa yule afanye vile? Ule ni ujinga wake na ubaya wake tu unaofanya afanye vitu vya kipumbavu ili watu walalamike. Kuna mtu amekwenda pale ameshuka na makopo manne ya maziwa. Makopo manne ya maziwa ya Nido anachukua kwenda kutumia kwa matumizi ya nyumbani. Afisa aliyepo anamwambia haya, itabidi lazima tuyazuie mpaka yaende kwa mkemia mkuu. What is that? Ni vitu vidogo, lakini kwa sababu havishughulikiwi vinaonekana kama kero. Mimi nahisi hizi ni kero ndogo ndogo kuliko thamani ya muungano wenyewe.
Sasa.
Hilo nilitaka niliseme. Lakini kama sitakuwa natumia wakati wako vibaya, labda niseme kitu kingine ambacho ni kikubwa tu. Wazanzibari kwa mfano leo watu wa Tanzania Zanzibar, wala sio Tanzania visiwani, kwa sababu na Ukerewe ni Tanzania visiwani na Kilwa ni Tanzania visiwani. Watu wa Tanzania Zanzibar walioko bara leo ni watu wanakisiwa zaidi ya milioni 1. Hiyo ni idadi kubwa sana ya watu ambao wako hapa, na wako watu wengine wengi tu ambao wako upande wa Zanzibar. Na kwa bahati nzuri watu hawa Wazanzibari walioko bara wanapata haki zote, wanamiliki ardhi, wanamiliki mali, wanamiliki majumba kama ambavyo wale wa bara walioko kule wana haki hizo hizo. Sasa leo ukisema kuna maonevu makubwa katika huu muungano, inabidi uyaeleze sasa ni yapi? Ni haya niliyoyasema ya kero zilizoko bandarini, au kama kuna haki zinasemwa, labda tuseme kuna mambo labda Zanzibar hairuhusiwi kukopa, lakini unasahau kuwa si suala la kukopa, ni suala la kukopeshwa pia, kwa sababu huyo anayekopesha katika uchumi ule tuliona Zanzibar kwa mfano kwa sasa, atakayechukua mamilioni yake ya pesa akakopesha kienyeji yenyeji tu bila ya kupata garantia ya Benki Kuu ambayo mwisho wa siku ndio itakayosimamia kumlipa pesa zake, ni nani atakayekubali hivyo? Sasa ukisimama labda kwa mfano kwenye bunge ukasema, mimi nafikiri kama mwanasiasa tunafanya siasa zaidi kuliko kujadili hoja. Tunafanya siasa zaidi. Na kama ingalikuwa hatufanyi siasa zaidi, hoja gani tulioikusanya? Maanake suala la kutatua matatizo ya muungano ni lazima utumie vyombo vya kisheria, utumie bunge, utumie baraza la wawakilishi. Baraza la wawakilishi ni lini lime raise hoja ndani ya baraza la wawakilishi wakasema hii ni kero ya muungano, tunaibeba kama wajumbe wa baraza la wawakilishi wa Zanzibar, tunaipeleka kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano, sheria namba so and so ibadilishwe ku accommodate jambo hili. Mimi silioni hilo jambo linalofanyika. Silioni jambo linalofanyika. Matokeo yake tuna entertain maneno ambayo ni moya ya kisiasa kuliko maneno ya ukweli. Tena mimi niseme jambo hili ni baya zaidi, kwa sababu sasa inaonekana watu wana politicize vitu hivi kwa na ni hatari sana kwa huu muungano wenyewe. Tena sasa mimi najiuliza, kwa mfano, ukichukulia kwa mfano wa Zanzibar. Zanzibar kuna vyama viwili vikubwa, kuna CUF, kuna na CCM. CUF wako madarakani, na CCM wako madarakani, na CUF ni chama cha upinzani kwa muda mrefu sana.
Hivi ni lini Wazanzibari wale ambao wanawawakilisha kwenye vyombo vya kutunga sheria waliokusanywa, wawakilishi wa CUF, wawakilishi wa CCM, wabunge wa CUF, wabunge wa CCM, wakaitwa na viongozi wa Zanzibar in a single room, wakaambiwa jamani, tuna tatizo hili ni la kimuungano, tunataka mkenda huko mkapeleke hoja hii, muisimamie, ibadilishwe. Ni lini waliofanya? I've been a member of parliament for the last 20 years, sijawahi kuona hilo jambo likifanyika. Sasa CCM wanadhani kuwa wao wanaweza kuwasemea Wazanzibari by virtue ya kuwa wako serikalini, lakini la CUF wanadhani wao pia wanaweza wakawasemea Wazanzibari kwa sababu wao ni wapinzani. It is not so. Tunahitaji kukaa pamoja ili tujadili basi au tuorodheshe yale matatizo ambayo ni ya msingi, tuyapeleke katika vyombo vya sheria yafanyiwe mabadiliko. Ndio maoni yangu, kuliko kila mmoja akawa anasema tu, anafanya siasa tu. Hii siasa haitatusaidia, tutaendelea kunungunika na pengine manunguniko haya yangeshamalizika kwa urahisi. Lakini mimi nikwambieni tu, ninavyofahamu mie, zile haki za kibajeti nyingi, malipo yale ya PS1 na mambo mengine yanayohusu kupelekwa Zanzibar yanapelekwa. Na actually sisi Wazanzibari tunafaidika na bajeti mbili. Bajeti ya Jamhuri ya Muungano na bajeti ya Zanzibar. Wanafaidika watu wa Zanzibar kuliko watu wa bara ambao wao wanategemea bajeti ya Jamhuri ya Muungano peke yake.
Okay.
Malipo yote ya Wazanzibari waliomo katika jeshi la Jamhuri ya Muungano, waliomo katika jeshi la polisi, walioko katika uhamiaji, walioko katika usalama wa taifa na vyombo vingine vya muungano yanalipwa na Jamhuri ya Muungano na bajeti ya Jamhuri ya Muungano. Lakini na wale Wazanzibari walioko kule ambao wana serikali yao, bajeti ya serikali ya Zanzibar inaendesha mambo yao. Sasa issues za msingi mimi sijaziona za kulalamika bila ya unless iwe tunataka kufanya siasa, lakini hatujaweza kukaa tukasema tuna tatizo hili katika yale mambo ya msingi ya mwanzo ya muungano, kwa sababu mambo ya msingi ya mwanzo ya muungano, labda nichukue mane katika yale 11. Ni suala la kodi, excise, ile ni issue ya muungano toka siku ya mwanzo. Ni suala ya usalama, yani national security, ni issue ya muungano. Ni suala la uraia, ni issue ya muungano. Yani ni vitu hivyo ambavyo ni vya msingi. Sasa katika hivi ni nini hasa tatizo? Kwa mfano katika hivi vine tatizo liko wapi? Je, kuna misingi iliyopangwa katika jeshi labda kwa mfano, au katika kodi au haitekelezwi? Mimi napata shida kujua ni nini hasa. Ikiwa kuna suala la utekelezaji, huo itakuwa ni issue nyingine, lakini mtandiko wa kisheria upo. Tuwe na tume ya pamoja ya fedha ipo. Kama haifanyi kazi, hilo ni suala la utendaji, lakini si suala kuwa halipo. Tuwe na jeshi moja, jeshi lipo. Tuwe na kodi ya pamoja, excise, ushuru, na ndio hapo panapo watu walipopata fursa ya malalamiko. Tena nia ilikuwa njema tu kuwafanya okay, labda nikuachie pengine kwa unataka kuendelea.
Sifuni.
Naam.
Sheikh Khalifa ametusaidia kutuonyesha hali halisi, namna ambavyo mambo yamekwenda, namna ambavyo hata serikali zenyewe zinapaswa kuendelea kuendesha huu muungano. Tugusie kwanza hili dogo tu la pale bandarini ambalo linazungumzwa sana, tena hii ndio linawagusa wale raia wa kawaida, wale wenzangu na mimi ambao kila siku wanapita pale. Kama ofisi ya makamu wa rais, haya malalamiko mmeyapata kiwango gani na nini ambacho mnafanya sasa ili kuhakikisha kwamba hiki ambacho hata Sheikh Khalifa anasema si kero ya muungano huu, ni kero tu za mtu binafsi zinashughulikiwa?
Nashukuru sana. Nadhani ametoa maelezo mazuri na mheshimiwa nadhani ameweka vizuri kabisa kwamba kweli sio kero ukilinganisha na thamani ya muungano wetu. Amezungumza jinsi tulivyoingiliana, jinsi tumeenda mbali katika muungano wetu. Na ni kweli swala la wafanyabiashara wengi wanauliza kutozwa kodi mara mbili na vitu vya kufanyika namna hiyo, kwamba pale bandarini kuna usumbufu. Ni swala ambalo kweli limefika na limeripotiwa na linazungumzwa kila mahali. Na mahali popote tunapofika tukizungumza tu habari ya muungano, lazima hilo swali litaulizwa. Ni kweli serikali inalishughulikia. Ni jambo ambalo la kiutendaji kama alivyosema, lakini bado ili kuweka muungano wetu katika mazingira mazuri na pande zote kuwe na amani, bado serikali inalishughulikia swala hili. Na Tofauti iliyoko inayofanyika pale bandarini, mtu anakuja labda anaulizwa jambo fulani, umenunua Zanzibar, linapokuja huku unaangalia kwamba labda umenunua kwa kiasi gani, je, kwa nini umenunua kwa bei hii? Kuna ile tofauti ile inayolipwa pale, na linafanyika kwa sababu ya ukadiriaji. Ukadiriaji kwa upande wa bara na Zanzibar ni tofauti. Kwa hiyo ili kuweka sawa ile tofauti ndio inayofanyika, kwamba kama ulichukua kitu Zanzibar ukaja huku, wanaangalia tofauti ya kodi. Na tukumbuke tu kwamba TRA ni moja, taasisi ya muungano, lakini katika swala la Zanzibar ukadiriaji kuna utofauti na bara. Kwa hiyo lazima kuna ile tofauti inayolipwa pale. Sasa pamoja na hiyo tofauti, serikali imekaa vikao, serikali zetu mbili hizi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni mojawapo ya changamoto ya muungano na linashughulikiwa. Ni swala ambalo limezungumzwa katika vikao mbalimbali na kwa siku za karibuni, kwa sababu Zanzibar walikuwa wanatumia mfumo wa Escuda Plus Plus na Tanzania bara tulikuwa tunatumia TANSIX. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar wao na wao wanatakiwa watumie mfumo huo wa TANSIX, na ziko hatua ambazo zimefanyika, na siku za karibuni Zanzibar watatumia mfumo huu.
Kwa manake, kwa maneno yako, wakati so mrefu hiki ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana na watu pale bandarini kitakuwa kimepatiwa ufumbuzi.
Kimepatiwa ufumbuzi. Na kuna kikao cha kamati ya pamoja kilichokaa tarehe 9 Februari kilikaa. Ni moja wapo ya jambo ambalo limeripotiwa. Na vikao hivi anayeongoza ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mojawapo wa changamoto iliyowasilishwa kwamba kuna swala hili la wafanyabiashara limekuwa la muda mrefu kama alivyosema mheshimiwa, la muda mrefu, lakini kwa jinsi inavyoendelea sasa hivi tutaanza, Zanzibar watatumia TANSIX. Na kwanza ni kuna taratibu zinafanywa tu ili Zanzibar waweze kuanza kutumia huo mfumo wa TANSIX. Yeah. Kwa hiyo ni swala ambalo litaisha, lakini kama ilivyo muungano, si changamoto hazitaisha kabisa. Changamoto hazitaisha kabisa. Ni muungano, na ni muungano ambao uko hai, na masuala mengi ambayo unakuta yanazungumzwa ni swala la fedha, masuala ya fedha, masuala ya biashara. Ni changamoto ambazo nyingi zipo katika masuala ya fedha, masuala ya biashara, na ni hayo mambo ya kodi. Na katika kikao kilichofanyika tarehe 9, ni tarehe 9, mojawapo ya agenda ilikuwa ni utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ambayo inakaa, na hivi vikao kama nilivyosema awali, kikao kikubwa kile cha kamati ya pamoja kinaongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kunakuwa na vikao vingine vinavyotangulia. Kuna kikao cha makatibu wakuu, kuna kikao cha mawaziri, na ni mawaziri wote wa pande zote mbili za muungano, makatibu wakuu wote wa pande mbili za muungano. Sasa katika kikao cha juzi ambacho kilifanyika tarehe 2 mwezi wa tarehe 9 mwezi wa pili, ilipitishwa utaratibu, ulirasimishwa utaratibu wa hivi vikao. Sasa ndani ya ule utaratibu kuna kamati mbili zimeundwa ndani ya utaratibu. Kamati ya kwanza ni kamati ya fedha, uchumi na biashara. Na hii kamati kusudi lake kubwa ni ili iweze kukaa wakati wowote. Maana kikao kikubwa kile cha kamati ya pamoja ambacho Mheshimiwa Makamu wa Rais ndiye mwenyekiti wa kile kikao, mara nyingi kinakaa mara moja kwa mwaka. Sasa hii kamati ambayo imeundwa itaweza kukaa wakati wowote kunapotokea tatizo. Na hicho ndicho ambacho tunachokiona kwamba katika serikali ya awamu ya 5 kitu kilichofanyika kitaweza kuharakisha matatizo ambayo yanatokea katika maeneo hayo kutatuliwa kwa haraka, maana kitaweza kuitishwa wakati wowote. Lakini kuna kamati nyingine iko kamati ya katiba, sheria na utawala. Kwa sababu mambo mengi ukiangalia yako katika swala kisheria. Kwa hiyo hiyo kamati imeundwa. Hiyo kamati pia na yenyewe itakaa wakati wowote.
Tukio linapotokea au issue au changamoto inayotokea, una uwezo wa kuitishwa na kukaa, na mwisho wa siku inaripoti kwenye kamati ya pamoja ya kushughulikia masuala ya muungano. Kwa hiyo kuna mambo yanayofanyika ambayo serikali haijakaa kimya kuhakikisha kwamba hizi changamoto ndogo ndogo ambazo mheshimiwa amezisema zinatatuliwa kwa haraka na wananchi wanaishi kwa muungano ulio salama na amani bila malalamiko. Kwa hiyo mimi naamini kwa kasi na hatua zinazofanywa na viongozi wetu wa serikali zetu mbili hizi, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaamini kwamba tutafika mahali pazuri. Na changamoto kama nilivyosema awali kwamba changamoto zinakuwa, muungano unaishi, watu wanaingiliana. Mheshimiwa amesema watu tumeshaoana na tuna damu moja. Kwa hiyo lazima kutofautiana, changamoto kama hizo zitatokea, lakini kutokea kwake zinatatuliwa kwa namna hiyo.
Sheikh Khalifa, umemsikia Sifuni namna ambavyo anaongea kwamba kumbe kuna hatua ambazo zinaendelea kwa upande wa serikali na ikitambua haya ambayo yapo.
Sana sana.
Kwa haya ambayo yanaendelea na namna ambavyo umegusia mambo ambavyo yanaendeshwa katika serikali zote mbili. Nini sasa tufanye ili kuhakikisha kwamba tunakokwenda huu muungano uwe ni kama mtu unavyoongoza familia yako nyumbani kwamba hiki bwana, hiki hapana, njia ni hii na mambo hivyo, ili mambo endelee kukaa murwa.
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Mimi nasema kitu muhimu sana katika ulimwengu kwa jamii yoyote ile ni dhamira. Lazima tuwe na dhamira ya kweli katika kutatua haya matatizo, na ndio lililokosekana kwa muda wote huo. Tuwe na dhamira ya kweli, matatizo haya tunayamaliza na tuyapangie utaratibu. Mfano, amesema mkurugenzi hapa kuwa kinachofanyika ni kukadiria. Discretion ya kukadiria anayo afisa aliyepo bandarini, na ndio wanachofanya wengine, wana overcharge watu bure tu. Sasa ikiwa ni mfanyi biashara at least inaingia akilini, lakini anapita Nurdin kama raia wa kawaida atoka Zanzibar, kapewa makopo mawili ya maziwa, kapewa boksi ya mdalasini aje kutumia mwezi wa Ramadhani, anaambiwa pale alipie ushuru. Hii si sawa. Lazima kiweke kiwango basi. Mtu mwenye kupita kutoka na bidhaa kutoka Zanzibar inayofikia kiwango hichi lazima afanyiwe makadirio na alipe. Lakini kiwango hichi ni kiwango cha, na hiyo ni international, dunia nzima iko hiyo. Huwezi kuwa kile pahali ukahesabiwa tu kuwa umechukua maembe mawili wewe unakwenda kufanya biashara. Hiyo itakuwa ni nchi ya ajabu sana. Mimi nahisi uwezo wa kufanya marekebisho viongozi wanao, lakini labda ni sababu za kibinadamu zinazowapelekea kuwa mpaka dakika hii hawajaweza kuweka utaratibu ambao hautolalamikiwa. Malalamiko yatakuwepo kwa sababu hawa ni binadamu, hawa ni watu, na watu ukimrahisishia hapa atatafuta chanali nyingine. Leo ukisema kuwa bidhaa inayotoka Zanzibar kwa mfano, kila bidhaa itakayotoka Zanzibar utailipia ushuru. Kuna bidhaa nyingine imezalishwa pale Zanzibar. Mtu kalima ndizi zake pale, kaja nazo ndizi anakuja kuuza mikungu, lakini anayo mingi, ana mikungu yake 100, 200 anakuja kuuza. Sasa unamharas pale bandarini. No, hii ni vitu ambavyo vinakera kwa kweli. Mimi nafikiri nitoe wito kwa viongozi wenzangu walioko madarakani. Kwanza tuache kufanyia siasa masuala au matatizo ya msingi yaliyopo. Tuwe na dhamira ya kweli ya kuyazungumza kwa uwazi, kwa uadilifu na uamilifu ili tuweze kuyatatua. Kuliko kufanya siasa, mtu anasimama kwenye bunge anataka aseme, asikilikane, fulani umemsikia aliwasema bwana kuhusu tunavyoonewa. Mwingine anakwenda kwenye mkutano wa chama wa hadhara anasema vitu wa namna hiyo hiyo. Tukae basi. Tukae kwa pamoja, tukae. Uwezekano wa kukaa upo, kwa sababu vyovyote iwapo kuna wabunge ambao ndio, maana vitu vingine havitatuki kwa mazungumzo ya mitengoni, yanatatuka kwa marekebisho katika vyombo vya sheria. Lazima kama kuna pahali panahitaji kufanywa marekebisho ya katiba ili jambo hilo liwe accommodated, tufanye basi. Au panahitaji kufanya mabadiliko ya sheria, tufanye basi. Na sheria hiyo ama itabidi ifanywe kwenye Baraza la Wawakilishi au ifanywe kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano. Lakini inafanywaje bila ya kukaa pamoja?
Maanake lazima tufanye tathmini. Mimi sijui kama iko siku tumekaa, mimi sioni kama viongozi wamefikia hatua hiyo. Lazima muretreat katika maisha bwana. Tumeungana tokea 64 hivi mpaka leo mnaitana in an open discussion. Wazanzibari wanakaa pao, ndio wanaolalamika sana kuwa wanaonewa, na watu wa bara wanakaa pao. Mnafanya open discussion, jamani, katika muungano huu matatizo yetu hasa ni yapi? Na tuyaseme hapa, tusiyaseme kwenye vichochoro, tusiyaseme kwa njia za kuchochea watu, tuyaseme kwa dhamira ya kuyatatua. Matatizo yetu ni haya, mnayaorodhesha, mnapeleka serikalini. Kwani wanaongoza nini? Si ni watu? Marais si ni binadamu? Si wanayaona, si wana jamaa zao? Aliyekuwa rais jana, kesho watakuwa raia wa kawaida tu. Kesho atakuwa raia wa kawaida tu, na kama yeye ataachiwa atapita pale atapigiwa suluti, lakini mtoto wake hatopigiwa suluti. Akiwa leo mtu ni amekuwa waziri wa fedha, anamezea mambo haya, kesho atakuwa ni mtu wa kawaida tu. Tuyaorodheshe mambo yanayotuhusu, lakini tukiamini kuwa thamani ya muungano ni kubwa kuliko matatizo ambayo tunayo. Na mtu yoyote ambaye anafikiri kuwa leo anaweza akachochea kuuvunja muungano huu, huyo mtu hawatakii heri wa Tanzania. Huyo mtu atakuwa anawatakia matatizo wa Tanzania. Kwa sababu mimi niseme labda Wazanzibari leo useme wako peke yao na serikali yao, vurugu ya hiyo serikali haitadumu. Haitadumu, mgogoro utakuwa mkubwa tu. Na sisi tunachelewa kuona vitu. Huu muungano pamoja na kuuona, lakini una faida zake. Nikwambieni mimi, nikupeni mifano miwili mibaya ambayo pengine hamtoipenda. Kuna wakati aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif alipofukuzwa kwenye chama na wenzake wakati ule kwenye CCM, alifunguliwa, aliwekwa ndani Maalim Seif kwa kipindi kama cha miaka 3 hivi, kwa kesi hizo za kuiba nyaraka za serikali, vitu vya namna hiyo. Ile kesi ilitusumbua sana, lakini baadaye tulipokuja kwenye mahakama ya rufaa ya Jamhuri ya Muungano, ambayo iko upande wa pili wa muungano, ni chombo cha muungano, ndio kilichofanya Maalim Seif akawa released. Na wakili alikuwa la Masumbuko Lamwai, mtu wa bara vile vile,
Kwa hiyo akasaidia mambo ya kule muungano.
akasaidia mambo yakaenda vizuri.
Na kwa haraka haraka wakati wetu unatukimbia.
Niwape mfano wa pili. Wakati wa utawala wa Dr. Salmini kulikuwa na kesi iliyoitwa kesi ya uhaini ya kina Mheshimiwa Juma Duni Haji, Mheshimiwa Machano na wenzao watu 18 wale. Nini kilichotokea? Serikali, mahakama ya rufaa ilisema Zanzibar hakuwezi kuwa na kesi ya uhaini kwa sababu Zanzibar mtu hawezi kwenda akapindua serikali ya Zanzibar tu, itabidi aipindue Jamhuri ya Muungano kwa ujumla wake. Kwa vile hii si kesi mnawaonea tu hawa. Wakaachiwa.
Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo mazuri ambayo muungano pia unasaidia kwa pande zote. Sifuni Msangi, wakati wetu umetukimbia mno. Umemsikia Khalifa namna ambavyo anatazama maono yake kwa viongozi wetu, na ofisi ya makamu wa rais ndio imekuwa imebeba hili jambo la muungano. Kwa maneno machache, nini ambacho sasa mnaenda kukifanya ukiondoa hiyo mikutano na hizo kamati mbili ambazo tayari zimeshaundwa katika kuhakikisha kwamba hizi kadhia za kwenye muungano zinapatiwa suluhu?
Naam. Jambo ambalo tunakwenda kulifanya mbali na hizo, elimu kwa umma. Hii ni swala la msingi kama alivyoeleza mheshimiwa. Kuna mambo mengi ambayo watu hawajui, wanatakiwa wapate elimu. Kwa hiyo mojawapo ambayo ni kazi mojawapo ya ofisi ya makamu wa rais ni kutoa elimu, watu waweze kujua na kuona umuhimu wa muungano, kwa sababu wakijua umuhimu wa muungano itakuwa ni rahisi wao kuulinda muungano. Watu hawajui umuhimu wa muungano, na ndio maana wanaweza wasione kuna umuhimu wa kukaa na kuhakikisha kuulinda muungano. Kwa hiyo jambo tunalokwenda kulifanya ambalo tumekuwa tukilifanya lakini tutaongeza kasi ni pamoja na swala zima la elimu. Napenda nimnukuu Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Anasema hivi: muungano wetu una changamoto, lakini changamoto hizi zisitufanye tukauhoji uhalali wa muungano wetu, lakini pia zisitufanye tukaona muungano wetu ni mbaya, kwa sababu changamoto hazitaisha wakati wote, zipo kwa sababu muungano unaishi.
Haya maneno ya kwake Sifuni Msangi ambaye ni kaimu mkurugenzi wa muungano kutoka ofisi ya makamu wa rais, akimaliza kwa nukuu Kutoka kwa Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba, akielezea umuhimu wa muungano na kubainisha kwamba changamoto zipo, zitakuwepo, lakini zisiwe sababu za kuhisi kwamba hakuna uhalali wa muungano wenyewe ama muungano si muhimu kwetu sote wa Tanzania. Tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki hii leo nikiwa naye Sifuni Msangi, kaimu mkurugenzi wa muungano kutoka ofisi ya makamu wa rais, lakini pia imekuwa ni faraja ama hamasa kwangu kuwa naye pia Khalifa Suleiman Khalifa, katibu mkuu wa CUF Taifa, ambaye naye tumekuwa naye hapa. Sheikh Khalifa, imekuwa ni fahari kuwa nanyi hiyo.
Asante sana. Shukran sana.
Asante sana. Naam, asante sana. Naam.
Asante sana. Asante.
Kwa niaba ya mwenzangu Jamal Hashim ambaye amekuwa mwandaaji wa kipindi hiki, mimi naitwa Nurdin Selemani, na kusitukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwaheri kwa leo.